Ama mimi niko hapa leo tena, nimefurahi sana kuja kupata simu ya Anti Hawa na Abdul Hakim, wanaambia babu, lazima kabla ya Ramadhani uwe fanya juu chini, ili utakuja katika senta yetu. Tuna habari nzuri sana ambapo baada ya wewe kuondoka watoto ujumbe waliutukua vizuri sana, na mpaka wakageuza matokeo ya mtihani katika mwaka huno walivyofanya, wakawa kuna mahali wamefikiria ambapo mahali pa kuridhisha sana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naona alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena leo hapa. Kwa hivyo somo ambalo nilisomesha mara ya mwisho ilikuwa ni kwa nani atanikumbusha kidogo tu? Nani atanikumbusha? Kama mtaani ndo. Mashaallah, mashaallah. Haya, somo gani?
Your mind is guarded.
Mashaallah, takbir. Your mind is a garden, your thoughts are the seeds. Ehe, haya malizeni. Mashaallah, kweli kweli mwanipa nguvu mimi niwate kila kitu, kwa sababu mimi nawazungumza na watu ambao wanafahamu, nikiondoka wanachukua yale ambayo sisi twazungumza. Kwa hivyo your mind is a garden, your thoughts are the seeds. You can grow weeds or you can grow flowers or you can grow weeds. Unachagua wewe katika fikra yako, una kitu gani unajiambia ndio kitu kile kitatokea ndani ya maisha yako. Kwa hivyo leo mimi nataka kabla hatujawapa zawadi wale ambao wamefanya vizuri, manake kuna wafadhili ambao wamejitolea na si mwingine ni Daktari Dr. Kamshui kutoka Oman, amejitolea hizi zawadi leo. Kwa hivyo kabla hatujawapa zawadi na kabla sijazungumza leo, manake niko na kikao cha watu wakubwa leo, wale staff ambao wamejitolea kuwapa nasaha, kuwatizama hawa mayatima. Ilikuwa leo na kikao chao mimi kuwakumbusha mahali gani hapa wao wako, ili wazidi kupathamini hapa mahali. Ni mahali pakubwa sana, lakini mwanzo nataka kudili na watoto. Leo topic yangu itakuwa ni words has power. Maneno yana nguvu, maneno yana energy, ambapo utakavyoyatumia yale maneno ndivyo wewe utakuwa. Kwa hivyo tweni na makini. Juzi tulizungumza fikra ile ambayo utakuwa nayo, lakini leo nitatoa hata visa viwili ili mujue maneno yana power gani utakapojiambia mimi bongo langu halishiki, mimi kwetu hakuna kitu, mimi nani atanijua mimi ni yatima. Yale maneno utakaojiambia, uwe ni mtu mkubwa au ni mtu mdogo, yale maneno yana nguvu, yatapaa mbinguni, ndivyo vile ambavyo wewe utakuwa. Kwa hivyo nikianza na kuieleza maneno kuwa yana nguvu, Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake, walaqad khalaqna al-insana A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika mimi nimemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, na mimi najua kitu gani yeye kinamtia dhiki. Mimi utanifita, utamfita mwalimu wako, utamfita yoyote, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu wewe utamfita wewe. Kwa hivyo wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, kitu gani kinamtia dhiki binadamu Mwenyezi Mungu anakijua. Huno ni ujumbe najiambia mimi nawaambia wale ambao wasichana wangu, wavulana wangu, nazungumza na stafu vile vile. Kwa nini yeye akajua Mwenyezi Mungu? Wewe waweza kumfita babako, waweza kumfita mwalimu, waweza kumfita anti Hawa, waweza kumfita Abdul Hakimu, hajui, hawezi kujua. Kwa nini Mwenyezi Mungu akawa ajua wewe una dhiki gani wewe? Kwa sababu asema Mwenyezi Mungu, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, mimi binadamu mmemuumba mimi, kwa hivyo mimi niko karibu na yeye kuliko huno mzi wake wa shingo, wa pumzi huu, yuko karibu na wewe. Ukisema Mwenyezi Mungu aniona, ni madogo sana hayo. Ukizungumza usifanye hivi, Mwenyezi Mungu akuona. Mwenyezi Mungu yuko ndani yako, yuko kuliko huno mzi wa pumzi. Mwenyezi Mungu ndio yuko na wewe. Alafu asema idh yatalaqa almutalaqiyat, wewe umezungukwa na malaika wawili, anil yamini wa anishimali qaidi. Hawa ndio kama mabodyguard wako, watembea na wewe, ukiingia chooni wako na wewe, ukifanya jambo ambalo halimridhishi Mwenyezi Mungu, yuko hawa wako na wewe, sikuwa yuko yuwa kuona, watembea naye Mwenyezi Mungu. Idh yatalaqa almutaani yamini wa anishimali qaid, yuko upande wako wa kulia na yuko upande wako wa kushoto. Kitu gani chatokea sasa? Ma yalfidhu min qawlin, hutasema lolote wewe kujiambia wewe, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa una malaika wawili hawa wanatukua yale ambayo wewe umesema. Ukisema mimi ni mgonjwa, mi naona haya maradhi yataniua, ujue hayo maneno yashakwenda mbinguni. Malaika wanafanya hisabu kama wewe hutakiishi tena. Hakuna kumpa dawa huyu. Huyu ashasema yeye ataka mauti, ataka mauti kukufa, basi huyu hakuna kumtizama tena, huyu ashaamua hivyo. Maneno yana nguvu. Kwa hivyo mimi hupendelea nikizungumza kitu chochote, nikiwapa visa, inakuwa kama mfano ule Mwenyezi Mungu katika Qur'ani siku zote anatupa visa vya Firauni, visa vya Musa, visa vya Nabii Nuhu. Kwa hivyo uwe Muislamu usiwe Muislamu, haya yote ambayo mimi nazungumza yanatuhusu sote pamoja. Kwa hivyo tuwe na hadhari kubwa sana. Wewe wajiambia kitu gani? Wajiambia mimi kwetu ni maskini, nani atanijua mimi? Maneno malaika wanatukua juu mbinguni. Yale ambayo uliyosema yanatayarishwa kuletewa wewe hapa duniani. Kila kitu ambacho kitakufanya wewe uzidi kuwa maskini utakuja utakiona, manake ndicho ambacho wewe umeitisha. Kwa hivyo bila ya kuwapa visa nitakuwa si rahisi mimi kunifahamu. Kisa cha kwanza nitawapa, kuna mama mmoja kule India. Huyu mama hata si Muislamu, Abudu ng'ombe kule. Huyo mama alikuwa na mtoto wake ana kama ugonjwa wa polio, hawezi kutembea. Kwa hivyo huna ujumbe, kila ambaye atakuwa hapa atakuwa akiupata uzuri, atakuwa akitaka kujiambia jambo lolote baya, basi atatukua huno mfano. Huyu mama akenda kwa madaktari wakubwa kule India, hawapungui watano sita, wamwambia huyu mtoto wako wewe, huyu wata achi kutembea, huyu hataweza kufanya chochote. Mtoto akaishi mpaka miaka 7. Alipofika miaka 7 akamwambia mamake, mimi mama, nikiwa mkubwa mimi nataka kuwa wrestler. Nani ataniambia wrestler ni mtu gani? Wrestler ni wale wapiganao mereka. Wale wapiganao mereka, michezo yao ni mereka, wanakubana nguvu kama boxing, lakini hiyo ni mambo ya kubanana kwa mwili. Unambwaga mwenzako chini, unainuka, hiyo ndio inaitwa wrestling. Huyu mtoto jumla kwa miguu yake haifanyi kazi, akawa amwambia mamake miaka 7, mimi mama nitakuwa wrestling. Madaktari wasema huyu vacha kuwa wrestler apigane, huyu kuinuka kusimama hawezi, hatainuka huyu maisha yake. Lakini mama ajua the power of words. Sikizeni kwa makini, wasichana, wavulana, walimu, the power of words. Na hii no story, ukienda kwa media, ukienda ukiitafuta utaikuta, ni dunia nzima yaijua hii story. Daktari wote washasema lugha moja, huyu vata akiwa ataishi ni bahati yake, asahau kusimama huyu. Mama mtu hakutukua yale maneno, akawa ana mambo mawili anafanya ambayo Mwenyezi Mungu ayataja ndani ya Qur'ani. Asema katika kitabu chake Qur'ani, asema man kana yuridu al-izzata, yoyote ambaye anataka utukufu wa aina yoyote. Vijana sikizeni, uamue, mimi katika maisha yangu nataka kuwa daktari ambaye hapa Coast hakuna. Mimi nataka kuwa injinia kadha kadha kadha. Asema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, man kana yuridu la izzata, yule atakaye utukufu wa aina yoyote, falillahi lizzatu jamia, kwa Mwenyezi Mungu kuna kila anwaa ya utukufu. Lakini kuna mambo mawili ayatekeleze, alitakalo atalipata. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu, kwake yeye Mwenyezi Mungu kuna panda maneno mazuri, wal amalu salih, kwake yeye kunapokelewa maneno mazuri, wal amalu salih, na maneno na matendo mema yanarufaisha, yanapeleka yale maneno mbinguni. Huyu mama alikuwa amefahamu na si Muislamu hayo. Baada ya kuambiwa mtoto wako hatasimama, akawa ana hizi sifa mbili, anamwambia mtoto wake, na huku amalu swaleh anamkanda mafuta, akimwambia mwanangu, wewe utakuwa wrestler kama vile utakavyo, tena wrestler India nzima itakutambua, na huku amkanda mafuta, mwanangu utakuwa kadha, mwanangu utakuwa kadha wewe, na huku amkanda mafuta. Na hizi ndio kama wazazi, Hapa wako wazazi ni wengi hapa. Mtoto wako hata ukamuona yuko vipi, wamwambia nini yule mtoto? Yale utakayomwambia yale ndiyo yatatukuliwa mbinguni. Wewe lazima hata ukamuona mtoto wako hafahamu, hajui, lakini wewe ukatanguliza maneno mazuri, wewe hisabu ya kusumbua, wewe jiambie maneno mazuri. Wewe unaumbwa na akili nzuri sana, wewe hukuzaliwa ni mgonjwa wa akili, lazima hisabu utajua tu. Mbona ule ajua, kwa nini wewe ushindwe? Maneno mazuri unajiambia. Huyu mama akaendelea kumpaka mafuta na huku amwambia maneno mazuri. Amini usiamini, mtoto maguu akaanza kuyanyosha, mtoto akaanza kutembea, mtoto akenda zake skuli, akawa apafomu vizuri, mpaka akaingia katika wrestling, yale mashindano ya Mereka, akawa katika mji wake pale Delhi, akawa ni top wrestler yeye. Takbir! Haya ndiyo maneno ambayo wewe wajiambia nini? Haya maneno hupenda kuyarudia kwa watoto mimi, manake najua mimi nilipita katika historia hiyo, nikijiona mimi ni mjinga sana, nikijiona mimi siwezi kuwa na bongo la yule kwao, yule ana pesa. Mimi nikijiambia hivyo mpaka darasa la 7, mimi nikapata mtu akanishika mkono. Nilipoyatia ndani ya fikra yangu, your life is what your thoughts make it. Wajiambia nini hapa ndani, maisha yangu yakabadilika kabisa. Wale waliokuwa na mimi mpaka standard 7, baada ya miaka 7 8 hawakuamini kama huyu ndiye yule Babu Ali tuliokuwa tukimwita class dummy, huyu ni maiti wa klasi huyu, hawakuamini. Na huyu ndio ujumbe nawaambia, utakavyojiona Mwenyezi Mungu asema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mimi nimemuumba binadamu katika umbo bora sana. Kisha atajiambia maneno huyu, thumma radadnahu asfala safilini, atajiambia maneno huyu, atakula vitu binadamu huyu hata awe ng'ombe bora kuliko yeye. Ulaika hum kal an'ami bal hum adallu. The power of words. Mama akamfanya mtoto kama vile nilivyozungumza kisa cha yule aliyotengeza balbu. Haya maneno nitakuwa nikenda nikiyarudia, kwa sababu ukianza kujiambia maneno ambayo hutaki kuwa vile wewe, basi ujue hiyo station haraka sana ibadilishe yale ambayo wajiambia haraka sana, sema hapana, kataa, mimi shamua, mimi nitaka kuwa mtu fulani, mimi nitaka kuwa engineer. Oh, don't give me that rubbish. Hii ndio kazi ya shetani. Ashaitanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfahshai. Hii ni kazi ya shetani. Anakuambia wewe huwezi enuka, wewe haya maradhi huwezi pona. Mimi nikatoa kisa changu last time, nikawaambia maradhi ya mwisho kabisa. Sikuwa ni hodari mimi, hapana, si mambo ya uhodari, ni mambo ya kujijua. Hii sauti hino sauti mimi siitaki bado, I still want to live. Kwa hivyo mimi sikubali maneno yako, hata ukaniambia nini, bado mimi nataka kuishi. Alwalidaini, watoto waningoja kule. Kwa hivyo haya maneno kuniambia mimi wewe utakufa siku fulani, mimi sikuyapokea kwa sababu sitaki, na hakuna ajuae wewe utaondoka lini. Hino ni siri yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yale tuliyazungumza last week, ile mara ile tulipokuwa hapa. Kwa hivyo mimi nasisitiza sana sauti inayokuambia Leo tuko wazima, kesho kupoa kwako, ugonjwa wako, angalia, dawa siyo inayofanya kazi peke yake. Ile dawa waiambia nini? Ile dawa wajiambia nini? Ile dawa ndio ifanye kazi. Wewe ukijiambia mimi siwezi tena, mimi sitapona, mimi mtihani sitafaulu, yale maneno yana energy, yana nguvu, wewe utaishi hali ya udhalilifu. Kumbe wewe mwenyewe ndivyo unavyojiambia, na wewe mwenyewe ndivyo utakuwa vile. Nitawapa kisa chengine nilikitoa mahali huko mimi natoka. Katika wanafunzi wangu mmoja alishikwa na pumu. Mwajua ugonjwa wa pumu, kila mmoja ajua. Mwajua ugonjwa wa pumu eh? Huyo kijana baada ni ugonjwa wake wa kawaida inakuja, lakini siku moja ilipokuja akaanza kujitisha huyu kijana. Sijui kama niliwatolea hichi kisa last time. Huyu kijana wa pumu sikuwatolea. Alipojitisha akaanza pumu zikazidi kupanda juu, pumzi hana pumzi, ajitisha, be safari itakuua wewe. Pumzi siku ya kwanza yuko nyumbani, akachukuliwa akapelekwa kwa daktari. Ikipelekwa kwa daktari wa kwanza asema mimi si stage yangu huyu, naona hali si nzuri huyu, mpeleke stage nyingine. Akiambiwa vile ugonjwa wazidi kupanda, asema sasa vile nilivyofikiria mimi nafa kweli. Akapelekwa kwa daktari mwingine, na waelezea maneno yalivyo na nguvu kwa mwili wako, maneno yalivyo na nguvu na bongo lako utakapoliambia. Akipelekwa kwa yule daktari mwingine akamtizama, akasema mambo si mazuri hapa. Sasa afanyweje? Apelekwe ICU, kile chumba cha pumzi zile. Daktari hawajui ufanyeje, mpeleke kule sasa. Kule tumtie zile pumzi, huyu hawezi tena kuvuta pumzi. Angalia, words has power. Akapelekwa kile chumba cha pumzi, akakaa pale siku tatu. Mimi niko msikitini, napigiwa simu, naambiwa mwanafunzi wako hali taabani, basi kama kwenda kuagana mwende ukamwagane. Ule ujumbe si watoto peke yake, saa zote uangalie, what are you telling yourself, wewe wajiambia kitu gani? Kama wewe wataka kuishi ambapo hutakuwa na ibilisi akakuchezea. Mimi magharibi nikatoka mbio nikienda hospitali, nikenda yuko ICU, baba yuko hapo, ndugu zake wako hapo, wote walia, hakuna mjue mwenzake, huyu enda zake, acha dunia huyu. Mimi nikamwita kwa jina lake yule kijana, nikamwambia kweli, anaambia mimi babu nisamehe, mimi na wewe ndio tuachana sasa, sina maisha tena, kama nimekufanya kitu chochote nisamehe mimi. Babake huko huko alia, ndugu zake wako huko alia. The power of words. Mimi nikaanza kuzungumza naye, ndio huu ujumbe nakuja nao leo hapa. Nikamwambia, wewe mwezi jana uliniambia watakaoa, si uliniambia wewe watakaoa? Akaniambia ni kweli, nikwambia watakaoa. Wewe uliniambia kazini kwako wewe utapandishwa cheo wewe, si wewe unaniambia maneno hayo? Akaniambia kweli, mimi nimekwambia. Haya maneno ya wewe kutaka kufa yaja wapi hapa? Kwa nini wewe hata kuoa hujaoa, una hamu sana wewe kwenda mbinguni, ufanya nini hapa wewe? Isipokuwa haya maneno, wewe ni station ambayo wewe umeiwasha ndio yakupa hilo message. Badilisha hilo station sasa hivi, badilishe. Hakuna habari ya kufa namna hii.
Wewe una malengo, wewe una vitu vikubwa tunataka kuja kukuona wewe umefanya, ambapo madaktari wasema hana dawa tena huyu. Amini usiamini. Nikamuuliza, wewe waweza kunipa mimi mkono useme yale uliyoyaahidi wewe utatekeleza wewe, wachana na maneno ya kufa sasa. Anambia nitakupa mkono babu. Mwanafunzi wangu miaka karibu 25, 24, anambia leta mkono, anipa mkono. Amini usiamini, usiku alitolewa kile chumba. Takbir! Alitolewa kwenye chumba baada ya kubadilisha mawazo yake. Chumba madaktari wasema hatuna dawa tena ya huyu, huyu ashaamua kwa hata dawa kila hatapona huyu. Hivi ndivyo ilivyo the power of words. Wajiambia kitu gani wewe? Usiseme mimi nasema tu. Ufanya nini? Mimi nasema tu. Nyimbo zako waimba nini? Haya mahaba yataniua, haya mahaba yatakuwa kweli mahaba. Kwa hivyo hata dhihaka pia mbinguni hazijulikani kama wafanya dhihaka. Nyimbo waimba, nyimbo kama hiyo wewe waimba, yatakuwa basi tutakuzika hapa. Kwa hivyo hivi ni visa ambapo nimevitoa na muhimu sana, muhimu sana. Words has power, si kwa ugonjwa peke yake. Mimi leo nimeamka, hata ukiwauliza hawa vijana, tumbo laniharisha sana. Sasa akili moja yanaambia mimi, babu utaweza leo, kuna feri pale. Wewe ukija ukishikika kuna feri, hata choo hamuna mule. Najiambia utakwenda al-WALIDAYNI, wapenda usipende. Hizi ndio lugha ambazo uzitumie wewe. Maxi ya kwambia mimi hii safari hii nitafeli, safari hii ndio utapasi wewe. Unsikia, jiambie hivyo. Kwa hivyo kama nilitukua ile sauti leo ningekuwa sizungumzi na nyinyi. Nikaenda nikanunua dawa chemist pale, alhamdulillah tunkuja salama mpaka hapa. Lakini ningejitisha mimi. Hii ndivyo hali ilivyo. Hata hawa waganga wa Kiswahili hawa wanatumia mbinu hiyo tu, wanatumia mbinu ya kukutisha wewe, wewe ukaamini maneno maneno tu. Wewe ndugu yake shemegi.